Kuna jambo fulani natamani tubadilishane mawazo na jambo hili ni kuhusu tabia za wale ambao tunafunga nao ndoa, na hili jambo limekuwa likijidhihirisha. Unaweza kukuta mtu ana tabia nzuri au mbaya, lakini baadaye ukawa hujaifahamu mwanzoni, lakini baadaye ukaja kuifahamu vizuri. Lakini wengi huwa wanashindwa kufahamu tabia za wenza wao kupitia kwa ndugu zao. Vyovyote itakavyokuwa, hata kama mtu ana tabia nzuri, lakini tabia za ndugu kwa namna moja ama nyingine huwa zinaathiri tabia za wale wenza ambao tunaingia nao katika ndoa. Nitakupa mfano mmoja. Hebu fikiria katika siku ya ndoa yako, wale ndugu kwa maana madada au makaka wa mkeo wanacheza kwa kuvua nguo, kwa maana wanacheza uchi. Ukiuliza unaambiwa kwamba wanashangilia, wako kwenye furaha. Katika hali kama ile unategemea nini baadaye? Kwa vyovyote mazingira kama yale ni unapaswa uyachukue katika tahadhari kubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama kutunza mtu heshima yako. Mtu anapofikia mahali anacheza mtupu, manake huyu tabia yake ina mashaka. Mashaka makubwa kabisa kwamba huyu tabia yake ni njema. Haiwezekani mtu ambaye ni mustaarabu aweze kuanza kucheza huku akiwa amejiachia maungo yake wazi. Wanaita kumwaga radhi na vitu kama hivi. Kwa hiyo siku ya mwanzo tu watazame wale ndugu, utagundua kwamba hii familia niliyoingia ni familia ya aina gani. Hali kadhalika upande wa mume, ukiona wana ndugu wako wana tabia ambazo hazieleweki, ikiwemo kucheza utupu, basi ujue hapo ulipoingia pana shida. Kwa hiyo siku ya mwanzo kabisa ya kuwatambua wanandugu wa mkeo au mumeo kwamba hawa watu ni wana shida, ni siku ile ya namna wanavyosherehekea shughuli yako wewe, yani ile harusi wanasherehekea katika misingi ipi. Ukiona wanasherehekea kistaarabu, basi wana utu. Lakini ukiona katika vitu ambavyo wanavifanya ni kwamba wanasherehekea kwa kucheza utupu, ujue kwamba hawa watu wana mashaka. Hivyo anza kuchukua tahadhari mapema kumnyoosha mkeo kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokubariki. Asante sana.